Yes, e bana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV kutokea AR Hip Hop City, makao makuu ya HIPHOP. E bana, leo nipo na Prince Dully Sykes, mfalme wa Bongo Flava. Ametembelea Arusha kidogo na Kiswahili TV lazima tumfikie kwa sababu mjini wa kwetu. Brother Dully, mambo vipi?
Salama kabisa, alhamdulillah.
Karibu ndani ya Arusha.
Asante sana, shukran.
Arusha huku pia ni nyumbani, sio?
Yeah, sasa imekuwa ni nyumbani kiukweli kabisa, ni nyumbani.
Wanaosema we ni mfalme wa Bongo Flava bila shaka watakuwa wakosei. Mpaka sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava, Dully Sykes Brother Man anafikisha umri wa miaka mingapi?
Kwenye kazi, kwenye mziki. Kwenye mziki nina miaka 26 sasa nafikiri. Yeah, 26. Yeah.
Ni kweli wewe ndio mfalme wa Bongo Flava?
Hapana, mimi ni mwasisi wa Bongo Flava.
Mfalme wa Bongo Flava ni nani?
Ah, sasa mfalme si anajulikana bwana. Mfalme si King Ali Kiba ndo mfalme na watu wote wanajua hivyo. Sasa kwa nini nianze tena kuleta ubishani wa kupinga kitu ambacho tayari Watanzania wenyewe wamepitisha?
Kati ya mfalme na muasisi mkubwa ni yupi?
Ana mwasisi ndo wa kwanza. Kwa sababu mwasisi hata kwenye vyama vyetu kuna waasisi, na ndio maana Nyerere anapewa nafasi yake na wengine wanapewa nafasi yao. Yaani Nyerere atabaki kuwa Nyerere na viongozi wetu wengine nao watabaki kuwa, lakini Nyerere ana nafasi yake kama mwasisi. Yes.
Kuwa muasisi wa Bongo Flava ni nafasi ya kipekee sana. Uwaga Dully Sykes anajisikiaje kupata nafasi kama hiyo? Lakini pia tungefahamu kutokana na nafasi hiyo ya kuwa muasisi wa Bongo Flava, pale kwenye kabati la Dully Sykes kuna tuzo kama ngapi pale?
Kwanza kujisikia kama ni mwasisi, siwezi kujisikia chochote kwa sababu najisikia tu faraja kawaida, lakini sio kama kujimwambafai kwamba mimi ni mwasisi, kwa sababu hata kama nisingekuwa mimi pengine kuna mwingine angetokea na angekuwa mwasisi na angeasisi mziki mwingine au huu Bongo Flava pia. Yes.
Heshima unayopewa kama
Tuzo sasa hivi nina tuzo kama 4 hivi. Alhamdulillah zimekwenda. Na tuzo kama 4. Na tuzo nimepewa na Clouds ya wanasema Hall of Fame, na nikapewa tena na H Baba hiyo hiyo Hall of Fame, na nikapewa na Daywaka Hall of Fame, na nimepewa tuzo juzi za East Africa kama legend, living legend. Yeah.
Heshima unayopewa inalingana na nafasi ulionayo ya kuwa muasisi wa Bongo Flava au inabidi wavuke mipaka sasa, ikiwezekana basi Dully Sykes ajengewe hata sanamu?
Hii inatosha. Mimi mambo ya sanamu hayo nani, hii heshima iliyokuwepo inatosha alhamdulillah. Yeah, mambo ya sanamu hayo mimi hii heshima nilopewa inatosha.
Dully, wewe unasema mfalme wa Bongo Flava ni Alikiba, lakini pia kuna watu kumekuwa na competition kubwa sana, wengine wakisema ni Diamond kwa sababu anawakilisha, anaupeleka mziki wa Bongo Flava International. Ningependa kufahamu kutoka kwako wewe muasisi, je, hizi tofauti zinatokana na nini? Wale kusema yule inabidi awe mfalme maana anaenda international, lakini Dully yeye ambaye ni muasisi anatuambia Kiba ndiye anastahili.
No comment. Mimi siwezi kuzungumza chochote kwenye hilo. Twende tu swali lingine.